Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ya Tanzania TPA katika bandari ya Itungi-Kyela inakusudia kusafirisha tani 500,000 za mizigo kwa mwaka baada ya kukamilika kwa miundombinu ya bandari zote za Ziwa Nyasa pamoja na meli mbili mpya ya mizigo ambazo zimeanza kufanya kazi kwenye ziwa hilo mwaka jana. Mkuu wa bandari ya Itungi-Kyela katika Ziwa Nyasa, Ajuai Msese, amebainisha hilo Aprili 3 mjini Kyela, Mbeya, kwa wadau waliohudhuria mkutano wa maadhimisho ya wiki ya TPA Itungi ambayo inatimiza miaka 13 tangu kuanza kwake.
Kwa sasa hivi tuna lengo la kusafirisha katika mwaka huu wa fedha, tumelenga kusafirisha tani 100,000. Lakini baada ya kukamilika kwa miundombinu ya bandari za Ndumbi, Mbamba Bay, Manda na Lupingu na Itungi yenyewe, lakini pia kukamilika kwa meli zote za mizigo na abiria na wafanyabiashara kuitikia yale ambayo tunayaona yatakuwa na faida kwao, tutakuwa na uwezo wa kusafirisha mpaka tani 500,000 kwa mwaka kupitia bandari zetu za Ziwa Nyasa. Wenzetu wa Malawi kutoka kampuni ya meli ya Malawi na bandari, kwa maana Malawi Shipping Company, wanatambua namna gani tunaweza tukashirikiana katika biashara na ya usafirishaji wa mizigo na abiria ndani ya ziwa na kuleta faida kwa wananchi wa pande zote mbili, wa Tanzania na Malawi. Hivi karibuni meli zetu mbili za MV Ruvuma na MV Njombe zimefanya safari. Njombe imeenda bandari ya Nkhata Bay Malawi na MV Ruvuma imeenda bandari ya Monkey Bay Malawi ikiwa na shehena kubwa ya mizigo, na tumepokelewa vizuri, tumefanya upakuzi wa mizigo sawa sawa. Kadhalika meli zao huwa zinakuja kupakia mizigo katika bandari ya Kiwira na bandari nyingine.
Mkuu wa wilaya ya Kyela, Cloud Kita, amesema Kyela na mkoa wa Mbeya kwa ujumla kwa sasa ni moja kati ya maeneo yenye fursa kubwa za kiuchumi, hivyo amewataka wananchi wa mkoa huo kuchangamkia fursa hizo ipasavyo.
Kwamba Kyela tuna nafasi, tuna fursa kupitia miradi hii karibia yote. Tumeanza na airport, tangu umetokea hapa kwamba kuna mwenzetu ambaye alianza kuwa na shuttle, hiyo ni nafasi pia. Tunayo fursa ya barabara hii kubwa ya Kikusya Matema, tunayo fursa ya makaa ya mawe, tunayo fursa ya pumba zinazotokana na mpunga tunapokoboa au tunapochakata nafaka zetu, lakini tunazo fursa nyingine kutokana na zao letu la kokoa, tuna mawese. Tunazo fursa za bandari ambazo tunazo, tuna Kiwira, tuna Matema, tuna Itungi. Hizi fursa ni kubwa sana kwetu, na nichukue nafasi hii sasa kwamba kama vile vile tulivyoona hapa fursa hizi, sisi kwa kuwa tumetoka sehemu mbalimbali, tumetoka wilaya tofauti tofauti, tumetoka mikoa tofauti, tumetoka hata nchi tofauti, niwakaribisheni sasa kuja kuwekeza Kyela.
Tusaidiane kutafuta soko la uhakika ili tuhakikishe meli zetu zinafanya kazi. Vinginevyo sisi kama wataalamu wa kampuni ya huduma za meli, kama tutapata wadau kuwezesha kupata mizigo kuifikisha aidha Malawi au Msumbiji, tusipoweza hilo itaonekana kama tumefanya vitu ambavyo si sawa. Plani ya TPA nayo inaweza ikaharibika, watu wakatushangaa. Cha msingi niombe wadau, yani changamoto ni nyingi, tuangalie ni zipi tukizitatua kwa upande wa huduma ya kampuni za meli tunaweza kusogea mbele. Asante.
Nimeondoka katika mfumo wa serikali miaka 8 iliyopita, na kutokana na mazungumzo tuliyokuwa nayo hapa nimegundua kwamba Kyela na Tanzania kwa jumla vimebadilika kweli kweli. Kwa hiyo nikianza kuzungumza mimi hapa, sijui hoja hii hoja ile, nitakuwa outdated, mtaona huyu mzee anazungumza mambo ya zamani sana. Mimi nilikuwa mbunge miaka 10 kutoka 1995 mpaka 205. Mwakyembe akaja akachukua kutoka kwangu. Kyela ambayo naiona sasa inazungumzwa hapa ni tofauti sana Kyela ambayo niliongoza mimi kama mbunge. Kwa hiyo nampongeza sana Mwakyembe.